Mwanamke wanja bwana, na kila mtu anang'aa hapa. Namwona mwenyekiti wa kata wa UWT dadangu dada Asha, hongereni sana jamani. Tumekuja kwa kazi moja, kazi ya kuja kuwaomba. Chama cha Mapinduzi ni chama cha watu wastaarabu na kinawafata waungwana ambao ni wananchi waungwana wetu ambao nyinyi ni wastaarabu. Mambo aliyofanya Rais Magufuli kwa miaka 5 mnayajua. Mambo aliyofanya madiwani hawa kwa miaka 5 mnayajua. Na mambo aliyofanya mbunge kwa miaka 5 mnayajua. Chama cha Mapinduzi kimetoa ilani mpya 2020 2025. Inaiagiza serikali ambayo inshallah itakuwa John Pombe Joseph Magufuli tarehe 28. Ukurasa 22 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, chama kinaagiza serikali kuweka utaratibu wa wafanya biashara wadogo wadogo, mamalishe, machinga, wafanya biashara wote wa kipato cha chini wafanye shughuli zao bila kubudhiwa. Hayo yako kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, na wanakabidhiwa madiwani hawa, mimi na Rais Magufuli. Sasa tuone mtu ambaye atakwenda kinyume na ukurasa 22 wa maagizo ya Chama cha Mapinduzi kwa serikali yake, kwa wananchi wake Tanzania, wafanyabiashara wadogo wadogo. Ukurasa 22 unasema agizo la chama kwa serikali, wafanya biashara wadogo wadogo wasisumbuliwe katika maeneo yao ya kazi. Nani kama Magufuli? Huyo ndio Magufuli. CCM oye! Bima ya afya ambayo sasa hivi wananchi wengi wanalalamika gharama za hospitali. Chama kinaagiza serikali, ukurasa 136 kifungu kidogo cha E, kwa serikali iweke utaratibu wa kuhakikisha kila Mtanzania anapata bima ya afya kwa mpangilio utakaowekwa na serikali. Huyo ndio Magufuli. Nani kama Magufuli? Kwa hiyo uko umuhimu wa kumpa tena Mheshimiwa Magufuli miaka 5 aje kusimamia maagizo haya ya chama ili wananchi waweze kunufaika na matunda ya Chama cha Mapinduzi na matunda ya serikali yao. Mikopo iliyotolewa kwa vikundi haijawahi kutokea katika Afrika na naamini katika nchi nyingi. Maana hapa kuna mabenki, unaambiwa mabenki ya dini yanatoa mikopo bila riba, lakini si kweli. Bado kuna cha juu unabidi uweke. Lakini mwanamume mashine Magufuli katoa mikopo bila riba, katoa mikopo kwa kina mama, katoa mikopo kwa vijana na ametoa mikopo kwa walemavu bila riba. Ukikopa milioni 5 unarudisha milioni 5. Nani kama Magufuli? Kwa hiyo tumekuja hapa kuwakumbusha jukumu lenu la kumrudisha Magufuli madarakani tarehe 28. Tarehe 28 uchaguzi sio kama mpira. Jana unamwona Yanga anafunga mtu goli 2 kwenye TV unauona, lakini uchaguzi lazima upige kura. Unachukua karatasi yako, unamtazama Magufuli, unatazama diwani, unatazama mbunge CCM, unatumbukiza kwenye box. Kwa hiyo tunaomba tarehe 28 kwa heshima na taadhima, tunawanyenyekea, tunawaomba. Huyu diwani wenu Mariam, wamesema watu kisha kwa naibu meya, na ni kweli alikuwa naibu meya katika jiji la Dar es Salaam. Haijawahi kutokea mwanamke jasiri kama Mariam kupata unaibu meya katika jiji la Dar es Salaam. Na mkitizama amepambana na wapinzani ndani ya halmashauri ya jiji, lakini kaweza kushinda.
Kaweza kushinda mwanamke mashine. Kwa hiyo tunapokuja kumwombea kura Mariamu, tunazo sababu za kutetea Mchafukoge na kutetea manispaa hii ya Ilala. Namwombea kura Mheshimiwa Rais Magufuli. Wangapi watampa mashine yule mwanamume kura? Wangapi watampa mbunge Zungu kura? Wangapi watampa Mariamu kura? Kwa kweli jamani, uchaguzi sio mchezo. Nchi yetu imetulia, nchi yetu iko kwenye amani, nchi yetu sasa hivi wanyonge na wao wanajitambua, wanatambuliwa na wanajitambua ni sehemu ya taifa hili, sababu mafisadi wameondolewa na dhambi katika taifa letu zimepungua kwa asilimia kubwa. Lazima tukubali, sisi wote tunakaa mitaa ya huko, magesi sasa hivi hayana biashara, hela za dhambi hazipo, na Mwenyezi Mungu anaendelea kutupa baraka, sababu dhambi zimepungua na zinaendelea kupungua, sababu mafisadi hawana fursa tena ya kuiba hela za wananchi. Magufuli anasomesha watoto bure, bilioni 30 zinatolewa kila mwezi kusomesha watoto kuanzia darasa la kwanza mpaka darasa kidato cha 4. Na ukurasa 128 wa ilani ya Chama cha Mapinduzi unaiagiza serikali kuandaa utaratibu maalum sasa wanafunzi mpaka kidato cha 6 kwa wale wenye vipaji maalum waweze kusoma bure. Nani kama Magufuli? Hii ndio CCM. Sasa mnataka kwenda kwenye vyama vipi? Sababu ya ukabila, sababu ya rangi za jezi zao. Tunafata rangi za peponi. Rangi za peponi ni rangi za kijani, ndizo tuzipokelewa watu waungwana ambao tukikosa dhambi. Sawa jamani? Kwa hiyo mimi namwombea kura Mheshimiwa Rais, najiombea kura mwenyewe na namwombea kura Mheshimiwa Mariamu tarehe 28. Lakini hatupiti kama hatupigi kura. Lazima tujitokeze kupiga kura. Lazima tujitokeze panapo uzima na uhai. Inshallah Mungu atupe uzima na uhai, twende tukapige kura, tumchague Magufuli, mbunge wa CCM Zungu pamoja na dada yetu Mariamu. Kwa kweli nchi yetu inazidi kuendelea, watu wanaona wivu. Chama cha Mapinduzi kimeagiza serikali ukurasa 81 kuondoa msongamano na kuongeza barabara kilomita 140 kwenye mkoa huu wa Dar es Salaam. Nani kama Magufuli? Mmeona flyover ya Ubungo tayari, mmeona treni itaanza karibuni. Na hata kama upandi treni, anayepanda treni ndo analipa kodi, mwanao anasoma bure. Na hata kama upandi treni, treni italeta bidhaa kutoka mikoani kwa bei ya chini, ukifanya chakula kiweze kuuzwa kwa bei rahisi. Nani kama Magufuli?